Hey, mambo vipi? Mwanzoni tulihisi ni utani Rayvanny alipoanza kutoka na Paula. Watu wengi hatukuwa na imani kwamba wataweza wakadumu sana, lakini sasa hivi ni zaidi ya miezi 6 tangu Rayvanny aanze mahusiano yake hadharani kabisa na Paula. Ijapokuwa mwanzoni mahusiano yao yalikuwa ni ya siri siri, sasa hivi mahusiano yao yamekuwa hadharani kabisa. Na hii watu wengi wanahisi kwamba Paula ndiye ambaye alimtongoza Rayvanny kwa sababu toka tunamfahamu Paula mara kwa mara alikuwa na posti, anacheza, anaimba nyimbo mbalimbali za Rayvanny, na kipindi hiko Rayvanny alikuwa katika mahusiano na mwanadada Faymah. Faymah na Rayvanny walipendana na bado Faymah anampenda sana Rayvanny kwa namna ambavyo tunaona kila kukicha Instagram, matendo mbalimbali ambayo Faymah anafanya yanaonekana bado anampenda sana Rayvanny. Lakini kuna jambo zito sana ambalo linaenda kutokea hivi siku za karibuni. Kuna interview ambazo wamefanyiwa watu wa karibu kabisa na familia ya Rayvanny pamoja na Paula, na inasemekana kwamba Rayvanny na Paula hivi karibuni wapo mbioni kabisa kufunga ndoa. Mara ya kwanza kabisa tulimsikia Juma Lokole akiongea kwamba Rayvanny ana mpango wa kwenda kumtambulisha Paula nyumbani kwao Mbeya kwa ajili ya process zote na taratibu zote za ndoa ziweze kuendelea. Na mwanzoni kabisa, kama unakumbuka vizuri, mwaka jana mwaka juzi Rayvanny alimchukua Faymah pamoja na mtoto wake yule Jaden, wakaenda mpaka Mbeya kwa ajili ya kumtambulisha Faymah, na baadaye Faymah aliingia hadi kanisani. Of course tunajua kabisa kwamba Faymah alikuwa Muislam, lakini baadaye Faymah alibadili dini na kuingia kwenye dini ya Ukristo, alimfuata Rayvanny. Lakini baadaye ndo hivyo tena, baada ya process zote, mwishoni kabisa Rayvanny pamoja na Faymah ndani ya penzi lao akaingia jini mkatakamba ambaye ni Paula, na baadaye wameachana kabisa. Faymah na Rayvanny sasa hivi sio wapenzi. Hivyo basi Rayvanny anarudia na anarudi tena nyumbani kwao kumtambulisha mwanamke mwingine mrembo kabisa anayefahamika kwa jina la Paula, na inasemekana kwamba Paula na Rayvanny hivi karibuni wanaanza taratibu za ndoa. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza kama hili ni swala la kweli au kuna ukweli kiasi gani juu ya ndoa ya Rayvanny pamoja na Paula, na watu walikuwa wanajiuliza itakuwa lini. Sasa kupitia Instagram ya Paula jana tumepata majibu siku na tarehe ya ndoa itakuwa lini na hiyo ndoa itakuwaje. Moja kwa moja kupitia ukurasa wa Paula wa Instagram alikuwa anaulizwa maswali mbalimbali siku ya jana kupitia akaunti yake ya Instagram, na kwa bahati nzuri jana alikuwa na muda mwingi tu anajibu maswali yote. Kuna mtu alimuuliza kwamba ndoa yenu lini na Rayvanny. Paula bila kusita alitaja tarehe na mwezi wa ndoa hiyo ya kwake yeye pamoja na Rayvanny, na akasema ndoa yake itakuwa tarehe 22 mwezi wa 8. Ni huu huu mwezi, hivyo basi zimebaki siku 9 tu ili ndoa ya Rayvanny pamoja na Paula iweze kufanyika, na taratibu nyingine zote huenda zikaanza hivi karibuni. Kwa mfano ishu za kutoa mahali na ishu nyingine zote zinaweza zikaanza hivi karibuni. Na Juma Lokole aliweza kusema kwamba mahali ya Paula ni shilingi milioni 8, hivyo Rayvanny atatoa shilingi milioni 8 ili aweze kumchukua Paula nyumbani kwao. Lakini ukiachana na hayo yote, watu bado walikuwa wanahitaji kusikia hayo maneno kutoka kwa Rayvanny kwamba ni kweli ndoa ipo au ni maneno tu ya Paula. Basi kupitia akaunti ya Instagram ya Rayvanny, na yeye alipata kuandika maneno haya hapa. Aliandika, I cannot wait for my wedding, kwamba siwezi kusubiri harusi yangu, nina hamu nayo sana. Rayvanny naye pia amehakikisha kwamba harusi ipo hivi karibuni, na sisi mashabiki wa Rayvanny pamoja na Paula tukae mkao wa kula tu kusikilizia itakuwaje. Kila mmoja amekuwa na furaha sana, lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini Rayvanny amechukua maamuzi ya haraka sana ya kufunga ndoa yeye pamoja na Paula. Na kama unajua ndoa ni kitu kigumu sana, inahitaji mkae muda mrefu, mjuane vizuri kabisa, ili baadaye ndo mfunge ndoa, kusiwe na matatizo ya hapa na pale kwa wingi. Of course kila ndoa ina matatizo, lakini kama hamkuzoeana mwanzoni lazima matatizo yawe makubwa zaidi. Sasa watu wengi wanashangazwa na maamuzi ya haraka sana ya Rayvanny pamoja na Paula, na of course Tulikuwa tunafahamu kwamba Paula amemaliza kidato cha sita sidhani, I think ni kidato cha sita. Sidhani, sijui elimu yake imeishia wapi, lakini ameishia elimu ya sekondari. Hivyo basi watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Rayvanny pamoja na Paula wasishauriane kwanza kwamba Paula kwanza amalize masomo ili baadaye process zote za ndoa ndio ziendelee, kwa sababu sasa hivi bado Paula ni mdogo, juzi tu ametimiza miaka 19. Kwa hiyo bado ana muda mwingi sana, ingebidi aende shule, aendeleze na chuo na hapa na pale ili mambo yake yaweze kuwa vizuri zaidi. Kwa mfano sasa hivi watu wengi sana wanamfananisha Paula pamoja na mtoto wa Mona Lisa. Wanasema kwamba Paula itabidi aige mifano na matendo mbalimbali ya mtoto wa Mona Lisa, kwa sababu sasa hivi anakuwa kama anaharakisha sana vitu hivyo na michakato yote ya ndoa kati yake yeye pamoja na Rayvanny. Lakini sasa hivi Paula ameshakuwa ni balozi wa makampuni mbalimbali, hivyo pesa kwake sio tatizo. Tatizo ni elimu ya kutosha tu haijamkuta au hajabarikiwa kuwa nayo mwanadada Paula. Basi watu wengi sana wamezidi kuongelea hiyo ishu ya Paula kufunga ndoa na Rayvanny, na mbaya au uzuri zaidi ni mwezi huu huu, mwezi wa 8 ndio mwezi ambao Paula na Rayvanny wanaenda kufunga ndoa. Watu wanajiuliza na wanasubiri kwa hamu kwamba ni kweli itakuwa ndoa au kuna kiki tu ambayo wanaiandaa Paula pamoja na Rayvanny. Lakini Rayvanny toka mara ya kwanza kabisa ni mtu ambaye anaonekana anapenda kuishi na mwanamke kwa muda mrefu, lakini pia ni mtu ambaye ametulia. Katika wasanii ambao wametulia, basi Rayvanny ametulia, ni mtu ambaye hana makuu sana, hivyo huenda anahitaji kufunga ndoa haraka ili aweze kutulia na mtoto Paula, waanzishe familia nzuri kabisa. Na kama unakumbuka jana Paula aliulizwa swali moja, alisema aliulizwa kwamba kwa nini umeiba mwanaume wa mtu? Alisema Rayvanny sio mwanaume wa mtu, na kama ni mwanaume wa mtu basi nioneshe cheti cha ndoa. Haya ndio maneno ya Paula aliyomjibu shabiki siku ya jana. Basi nikuombe sana hapo chini uweze kumtolea ushauri, ukampa ushauri wote Paula. Je, ni sahihi kabisa kuolewa sasa hivi au inabidi asubirie kidogo? Hapo chini ni kuombe uweze kutoa ushauri wako wote. Asante sana, nikutakie siku njema kabisa na yenye mafanikio zaidi. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea habari pamoja na matukio ya kila siku. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku. Nikushukuru na nikutakie siku njema.